Na wachonge kimpango wao.
Aluya msasani vyombo kuoshea chumbani, maji kumwagia dirishani. Alafu wewe mama mwenye nyumba wenzako huwa wanaficha madhaifu ya wapangaji wao, lakini sio mama mwenye nyumba wewe. Mama mwenye nyumba wewe mzandiki, mama mwenye nyumba wewe Yuda, mama mwenye nyumba wewe mfitinishi. Nakwambia umetoka hapa ginja ginja mpaka mtaa 10 kule juu juu, nakwambia umeenda kunisambazia umbea mpangaji wangu punga sese malaya. Nyonyo sonyo wachi.
Wewe unaongea na mimi, unaongea na sahani. Macho unaongea na mimi, macho yote yako huko. Alafu kingine mate na chakula changu.
Naongea na wewe na kwa vidonge vyako. Ongea na sahani ya chips.
Toka hapa bwana. Mtolee njia zako.
Kidogo.
Wewe nitakutoboa na stiki. Punga sese.
Unapenda kujibaraguza mama mwenye nyumba. Mbona ukipiga ugali hapo na takataka zako, ujagi kujilimbwa sanje hapa. Ukiona unajilimbwa sa chips, ukiona unajilimbwa sa chips ndio unakuja nje hapa uje kututambia.
No. Yaani usipokuwa na hela utateseka sana ndugu wangu. Umekuja maneno yote umemaliza. Kumbe tu ni njaa zinakusumbua. Utakula kwa macho.
Kiumbe mzito wewe, hivyo vichipsi vumbi hivyo ukienda chooni unaenda kuvitoa.
Unavyo?
Unaenda kuvitotoa.
Unavyo dada?
Uchoyo tu.
Sasa hizi.
Sawa, karibu.
Sawa.
Ah, asante. Samanini. Nimeambiwa kuna chumba.
Kuna chumba karibu, karibu. Alafu tena mimi ndo mwenye nyumba.
Unahitaji chumba cha kupanga?
Eh.
Hey, kakaangu, nyumba zipo nyingi mjini hapa, katafuta nyumba nyingine na kwenda kupanga. Ukija kupanga kwenye nyumba hii, umechambia pilipili.
Dada usilete uchawi.
Mama mwenye nyumba huyu ana hasad.
Kaka, karibu kaka. Lete so, karibu, karibu.
Shilingi ngapi kodi?
Sina hata bei, 40,000 tu. Sasa nikukute. Dada una haya wala hujui vibaya. Kaka yetu ndo kwanza umemwona unaanza kumvuta vuta. Utakufa na hiyo tabia yako hiyo, mwangalie.
Eh, bwe usinishike mimi kuku mgeni zawadi ya kimbulu, upishe mie bwana.
No. Na tu nimezitemea. Nikukute hapa umedokoa.
Hata sio shida zangu, mimi shida ndogo ndogo hizo sina mwenzio.
Karibu, karibu.
Mimi sasa hivi chips vumbi, vitu vidogo tu vile nikitaka naenda kununua hapo mbele tu. Aka sio shida zangu. Nyosonyo sasa namkomesha na jilimbwasa zote. Hey, na nilivyokuwa na njaa, nilikuwa nazitamani muda mrefu. Mama mwenye nyumba, mbona umetambia gesi?
Mpangaji mpya.
Nakuja dada. Eh, dada, habari?
Safi, nilikuwa nimefuata hela ya umeme. Naona jana ulijisahau.
Ah, samahani sana dadangu, nilijisahau kweli. Subiri sasa nikachukue basi.
Ah.
Ah, hii hapa hii.
Mpangaji mpya. Mbona una haraka?
Ah, dada, nimekupa la meno, kuna vile nataka nifanye kwa ndani kwanza.
Haina shida. Vipi? Kwani wewe unaishi, una mke huko, unaishi na mke? Anyway, hata usijali. Mimi nilikuwa ndo naenda kuandaa hivyo cha mchana. Kwa hiyo ukisikia njaa hata usisite, chumba changu kama unavyokiona hata kiko mbali. Wewe njoo nigongee muda wote na kukaribisha.
Yaani uko ndani kwako inaonekana ulikuwa na shughuli nzito, maana sio kwa mijasho hiyo, mijasho mwagalu mwagalu.
Jirani nakusikiliza, niambie shida nini?
Ndani una shughuli gani huko?
Jirani wewe sema shida yako nini?
Nakuuliza ndani huko. Bwana jirani yangu mimi ndani nilikuwa napika vijitembele vyangu. Chumvi imenikatia, naomba kidogo kama una chumvi nipe kidogo niende nikatie kwenye vimboga vyangu hapo nipate kujilimbwasa.
Ah, poa sikilizia.
Eh. Jirani.
Kwani vipi wewe una
Hebu angalie.
Wewe, hebu wewe punga sese.
kwangu?
Wewe dada una haya wala hujui vibaya. Kaka yetu ndo kwanza mgeni kaja juzi tu. Eh? Mbona una aibu wewe mwanamke, hujafunzwa? Punga sese hujafunzwa. Nipo ndani kwangu nasikia kelele muda wote, nasema nini kinaendelea? He, unafosi yawe na mtu asiwe na mtu, yeye inakuhusu nini? Eh?
Dada mbaya wewe.
Hivi ngoja kwanza mama mwenye nyumba.
No.
Hivi mama mwenye nyumba bora una ustaarabu ushuzi wewe. Unaletea ustaarabu wa bata kucheza msakata. Nimekuja hapa kuja kumwomba chumvi jirani yangu. Ndani huko nilikuwa napika matembele, chumvi imenikatia, nimekuja kumwomba jirani yangu. Kuna shida?
Umemwomba chumvi na kusikia muda mrefu nasikia kelele zako. Oh, mara sijui uko na nani? Aya, kaka watu ameingia ndani akakuletea chumvi uliotaka. Unafosi kuingia naye, unataka kitu gani? Unataka kitu gani?
Samanini, samanini.
Mama mwenye nyumba, kwa taarifa yako hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ningekuwa namtaka ningeshampata, sina shida naye. Kwa taarifa yako.
Kwa kipi?
Madada, sikilizeni.
Kwa kipi nini? Kwa hiki kiki unachokiona naye kwa nini na mimi?
Madada. Dada.
Mbao umenyooka kama rula. Kwa kitu gani? Unishtui. Yaani uniingia hata kidogo. Yaani kuangalia juu mpaka chini. Hatulingani babu. Wapi mimi na wewe?
Dada. Dada, dada.
Asa mimi ndio nishtuka lolote nakwambia.
Jirani samani, samani.
Mnanipiga makelele.
Hiyo shepu unapata mloganzila tu hapo.
Nimekuza hapa.
Naombeni muondoke, mnanipigia makelele.
Kawe nayo kama Mloganzila.
Mloganzila elfu 50 50.
Kama Mloganzila rahisi na wewe nenda nyo.
Jamani, mnapiga makelele, ondokeni basi hapo na mgeni wangu ndani.
Mwangalie. Atakuwa yuko na nani kweli? Mbona katoka vile? Jirani kwema?
Kwema jirani.
Naona unafuafua.
Nafua bwana, si unajua kingo nguo kidogo hivi.
Haya.
Nikafanya usafi.
Si ndo tunaamka.
Ah, jirani.
Jirani, hilo jiwe la bafuni sijui amelipeleka wapi?
Jiwe tena.
Sasa amelipeleka wapi hilo jiwe la bafuni? Leo inabidi nitumie tu hapa hapa. Nishamaliza mimi jirani. Haya jirani. Niko ndani.
Ah.
Shoga yangu, mna ubuyu vipi?
Ubuyu gani? Kuna bango gani jipya?
Unajiita mtoto wa mjini alafu sio mbea. Unajiita mtoto wa mjini habari zote za mtaani huna. Una akili. Endelea kukaa hivyo hivyo.
Niambie hizo habari za mjini, habari za mtaani. Maana mimi mtu mtaani kwangu hapa. Kungwi wa mtaani afahamika, nipe mchapo, mwage mambo.
Kungwi wa mtaani hujui kama mwenye nyumba yako ni Sharuka na Brand.
Mama mwenye nyumba uko moto jamani. Si juzi tu.
Tulia. Yule kijana yule mpangaji wangu mpya yule. Nisharuka naye mwanzo, sio shida zangu. We kuweza kama ndio wewe. Kijana bado anaonekana mdogo, damu mbichi, damu inachemka. We kuweza. Alafu kwanzia amehamia hapa. Sijui kuona akileta mwanamke. Sijawahi. Nikasema huyu atakuwa so riski. Ngoja nimjaribu. Kujaribu mwenzangu nikaingia mazima. Sio poa.
We, unataka kuniambia mama mwenye nyumba yule mtoto analamba kuanzia kwenye utosini mpaka unyayoni?
Anakumwagia asali kuanzia kwenye unyo mpaka kwenye utosi, sio shida zake, anakulamba kila mahali. Na hivi tunavyoongea niko mbioni kumfanya baba mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba unalana, mama mwenye nyumba unalana, unalana jamani. Niambie, eh?
Hapa ninavyoongea naye, hapa unavyoniona hapa. Katoka. Natengeneza kachumbari hapa, nishaandaa vijidaga mchele vyangu. Nishasonga kijiugali ndo namtengeneza kachumbari chake hapa. Natia vipilipili vindimu fulani kwa mbali. Nimnogeshe vizuri. Si unajua mwanaume sio mapenzi tu shoga yangu. Mwanaume na uwe vizuri jikoni, sio kwa vizuri kitandani peke yake. Upo shoga yangu? Na jikoni uwe vizuri.
Na mama mwenye nyumba.
Kwa hiyo mimi namnogesha. Mimi mambo ya jikoni tena mtu mbadi. Yeah.
Mama mwenye nyumba unayaweza mwenzangu. Mimi hata sijui kwa sijui kama tayari ushapita naye. Na mtoto unavyoniambia hivi anavyojua mambo, basi mimi nashangaa na watoto wadogo wale wanakuwaga vile, ukimwona vile kama mdogo mdogo, lakini wanakuwaga na balaa mpaka wana balaa tena.
Sio poa, sio poa mtu mzima mimi yule kijana alinitoa machozi. Wewe kuweza.
Kwa masiala ni mpaka nataka baba mwenye nyumba asilipe kodi.
Ah.
Yaani umeme aishi bure hapa, alipi umeme, alipi hela taka, alipi hela maji.
Nakula ndio hivyo kama unavyoona. Anajilimbua sabure kabisa. Hivi ninavyoongea naye kwanza, shoga sitaki kabisa, sitaki na mazoea naye. Maana nyuma nyuma hapo katikati nilikuwa nakuona na mazoea mazoea mlangoni kwake, sasa hivi sitaki. Ndio nishakupa taarifa Punga Sesi. Nikikukuta tutabadilishana majengo. Maana mimi mwenzio nikipenda napenda kweli. Si we.
Kwa bwana gani bwana wewe, bwana gani Ya kumshobokea mimi nina shobo hizo. Ah, kama mimi kwanza mdudu shobo nishamezalea kitambo. Shobo hizo hata sina. Mna bwana wangu yuko Marekani.
Punga sese.
Tunapendana pepe, nampenda mpaka natamani kutoa ushuhuda. Hata sina muda mchafu.
Ila bwana wa Marekani.
Wewe mama mwenye nyumba unatufahamika kazi yako kulea vibenteni.
Niache nalea vibenteni vinanifurahisha.
Na vibenteni unakuja kwa kaka yako anaishi bure.
Sio shida zangu.
Wakimaliza wanakutindua, wanakutumia, wakimaliza hapo wanahama. Hao yeyu.
Wewe kwani hujui kama hii nyumba ni ya urithi niliachiwa na yule mzee? Kwani yule mzee niliolewa naye nilimpenda? Niliolewa naye kwa sababu ya pesa zake. Kwa acha watu wazitumie.
Wewe tapeli na wewe ndio umemtoa kafara mzee wa watu. Nyaulenga wewe, kifaru kidege kisoibwa.
Na usipoangalia na wewe nitakutoa na huo mdomo wako.
Bwana girl.
Muangalie. Hichi kama kichawi ndio maana akipati nyama. Mimi kila siku nasema dada wembamba nyie. Asinitilie gundu mimi nikimkuta na huyo mwanaume. Nisipomkata miguu yule. Sio mimi. Nadi eh? We Punga Sese. Yaani Punga Sese leo huyu dada ananitafuta nini? Punga Sese fungua, najua uko ndani, nimepata taarifa zako, nimeambiwa uko na Nadi umo ndani. We Punga Sese!
Eh, jamani.
Yaani dada malaya huyu sijawahi kuona. Naomba utoke huko ndani kabla sijapita na huu mlango.
Hebu tuache basi tule raha zetu nini mama mwenye nyumba?
Punga Sese, Punga Sese. Punga Sese utaama nyumba. Toka, toka we nani?
Kwa utamu huu nakwambia siasi muache.
Nani? Hehe. Sio nyumbani kwangu, sio kwenye nyumba zangu. Nani fungua?
Bwana nikionana naye baruza naye.
Wewe, Nadi?